Mambo ya kuzingatia kabla hujaingia kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Najua vijana wengi tumekuwa tukitaniana, tukiwekeana emotion nyingi, lakini hebu leo kwanza tukumbushane vitu kadhaa hapa ambavyo unaweza kuviongea na hizi vitaweza kujenga na kujua wapi unaelekea kama kijana na wapi unatakiwa uelekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moja, tambua mahusiano au ndoa ni zaidi ya tendo lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yenyewe, cha kwanza tutaanza, hakikisha upo timamu wakati unapotaka kutafuta mwenza wako. Bwana Yesu asifiwe. Naposema hakikisha upo timamu, yani wewe unajielewa wewe kama wewe. Epukana na emotion za watu, ushawishi wa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kaka Noah.
Tumekuwa na utani, unakuta mtu anambia wewe mkubwa, umri umeenda, oa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikurupuka tu utakuja kuambulia vitu vya ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mwenza anatoka kwa Bwana, lakini hakikisha jicho lako linaona vizuri. Je, unayemtafuta ni mama au baba wa watoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tambua unapoingia kwenye ndoa au mahusiano ndipo majukumu yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi tumekuwa tukiwaza tu kuwa nikiingia kule nitaenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mahusiano au ndoa ndiko sehemu ambapo kuna majukumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo lingine, hii ni kwa brothers, tambua mwanamke hahitaji UHD wako, hahitaji uchezaji kwaya wako, hahitaji utumishi wako ili aweze kuvaa, ili aweze kula. Kwa hakikisha unajiweza vizuri kiuchumi kabla hujaingia kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo hata baada ya ndoa, watoto hawahitaji kuvaa kwako suti Noah. Bwana Yesu asifiwe. Hawahitaji kucheza kwako step, hawahitaji kwenda kwako kanisani muda wote masaa 24 maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji hela ili waweze kusoma, wanahitaji hela ili waweze kuendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa brothers, kabla hujaingia kwenye mahusiano, hakikisha wewe mwenyewe unajiweza kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima ujenge, sio lazima ununue gari, lakini hakikisha milo mitatu inaenda na change inabaki. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tu bumu miezi umepewa bumu la miezi miwili, ikiisha ndani ya mwezi mmoja unaanza kupiga simu kwa baba. Je, ukipewa mshahara wa mwezi mmoja ukaisha kwa wiki mbili, utapiga simu kwa nani na uko kwenye ndoa? Kwa hiyo hakikisha unajiweza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kabisa.
Jambo la sita, mtu unaenda kuwa naye kwenye mahusiano sio ndugu yako. Hivyo hakikisha unajiandaa kutana na kila aina ya lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mtu unaenda kumchukua sio ndugu yako, sema unamjua kwa huyu Noah yuko hivi ana hasira gani. Kwa hiyo unaenda kukutana na lifestyle ambayo ni nyingine. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia, jiandae kwa kila kitu. Kwa brothers, ukikuta tabia yake ni hiyo lifestyle ni nzuri, ichukue, mbaya jiandae kupigana, kupambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mdogo tu. Unaweza ukafika mwanamke, unaenda kwa Brother Solomoni. Unafika kule yuko lafu. Mwanamke amekuja na yeye ana lifestyle ya usafi. Kubali kuipokea.
Amina faraja.
Jambo la saba, tambua maisha ya uchumba na ndoa ni maisha mawili tofauti. Vitu ambavyo utakutana navyo kwenye uchumba na kwenye ndoa ni vitu viwili tofauti. Kwenye uchumba utakutana na kupetiwa sana, enjoyment sana, lakini kwenye ndoa
Yanazidi.
sasa, ili kuepushana na hayo mambo, hakikisha wewe mwenyewe kwanza unapokuwa kwenye wakati wa kutafuta, hebu kuwa halisi unapotafuta mtu ili uweze kupata mtu halisi. Uache kuigiza. Uache kuigiza kuwa na hela. Aje mtoto wa watu afu afike nyumbani akute huna hela. Bwana Yesu asifiwe. Sio uvumilivu. Hakikisha unapokuwa kwenye wakati wa kutafuta, Bwana Yesu asifiwe, kuwa wewe halisi. Kama unajijua huna hela, hebu jionyeshe kuwa huna hela ili anayekuja haje halisi ajue kabisa anaenda kwa mtu ambaye hana hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe tunajua maisha yako yako rafu hivi, hebu yaishi maisha yako yale yaliyokuwa rafu ili anayekuja aweze kujua rafu yako na aweze kujua ni namna gani ataweza kuishi na wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, ndoa au mahusiano ambayo yamekosa usiri huwa yanakuwa na mtafaruko sana na huwa yanashambuliwa kirahisi sana na watu wa nje.
Kwa hiyo hakikisha katika mahusiano yenu kunakuwa na usiri. Mangumi mangumi sio tu umekorofishana kidogo tu au unasema mimi mpenzi wangu au mchumba wangu ni mchafu sana. Kwa hiyo what next? Kama mchumba wangu ni mchafu utakusaidia nini zaidi ya kusema? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tisa, tafuta enjoyment. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila muda tu wewe kazini, sio kila muda wewe kazini tu kazini tu, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Majukumu yapo, mahusiano yanahitaji muda. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yanahitaji muda. Kwa hiyo hakikisha unayatafutia muda, unayapa muda. Jambo la 10 na la mwisho, ili kutambua thamani ya mtu wako ni lazima ujue kuficha madhaifu yake. Ili ujue thamani ya mtu wako ni lazima ujue kuficha madhaifu yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, mahusiano yoyote, hiyo ni kabla hujafika kwenye ndoa. Mahusiano yoyote, ili kuweza kujua direction yake, cha kwanza inakuwa na utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kumuita mtoto wa watu mpenzi mpenzi, hata kaka yako tu wa kufikia chuoni hapa hamjui. Hiyo ni ya paride wanasemaga wenyewe. Haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kama wewe ni dada unatambulika hata kwa huyo anayekuita mpenzi, unatambulika hata kwa ndugu yake mmoja. Hiyo inaweza ikaonyesha direction kwa wapi mnaenda na wapi mtafika. Mungu awabariki.
Asante sana. Yes. Asante DJ. Ngoja kidogo. Hey. Brother wahitimu. Hey. I say Mungu akubariki sana brother kwa nondo 10 kali ambazo zimegusa na kuchoma mioyo ya watu. Yes, by the way brother, upo kwenye mahusiano?
Ndishatoka.
Uliacha, uliachwa?
Niliacha.
Asante sana, Mungu akubariki sana brother Noah. Ongeza makofi tena kwa ajili yake.